Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darsa, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya sahibai sijni amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fatakulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wa qala lilladhi dhanna annahu najim minhuma adhkurni 'inda rabbika faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin. Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kulhunna sab'u 'ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Qalu adghathu ahlamin wama nahnu bitawili al-ahlami bi'alimin. Wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da ummah ana unabbiukum bitawilihi fa arsilun. Yusuf ayuha as-siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kulhunna sab'un 'ijaf wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Qala tazra'una sab'a sinina da'ba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulih illa qalilan mimma ta'kulun. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Thumma yati min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Sadaqa Allahu al-azim. Baada ya kuelezea kwamba Nabii Allah Yusuf alipoelezewa ndoto na wale vijana walioingia na yeye katika ile prison, na wale vijana waliona huyu wastahiki kuelezewa kwa uzuri wa muamala, haikuwa tu wameingia hapo hapo tu bana, walikaa wakamwangalia, wakampeleleza, wakamchunguza mpaka roho zikatumaini. Ikabidi sasa wende kumtaka ushauri katika ndoto walizoziota. Je, kutapatikana maelezo gani ndani yake? Na hapa twapata kwamba si rahisi mtu kuja kukuelezea jambo ila baada ya kujua istikama yako, akhlaki yako, ukweli wako, muamala wako. Na pia twapata kwa kuwa na yule mwenye kuelezewa ataka pia ajue hali ya ule mwelezaji ni mtu aina gani, ana miondoko namna gani, entertainment zake namna gani, Muamala wake namna gani. Sio tu ustadh mpiga simu, salamu alaykum, na swala mimi nimeota kadhaa kadhaa kadhaa, mimi sikujui A wala B. Ni tabu kukufasiria, ni uzito. Kadhalika tuelewe, unapomwelezea mtu ndoto kuwa tayari lile utakalokuambiwa, ukisema wewe ni hasidi yangu, umetaka mwenyewe. Na ndipo ukaona wale walipomwelezea Nabii Allah Yusuf zile ndoto zao, Nabii Allah Yusuf akawapa muda kwamba nitawatabiria, sikuwa ilikuwa bado mpaka ende akapekua kwenye vitabu. La, kwanza atakatathbiti ukweli wa wale hawa wamekuja kunitesti au wamekuja kunielezea, kwa sababu mtu akikuelezea jambo likiwa ni kweli utamuona ana tashawuf saa zote hiyo, kila akikaa na wewe uangalia utamuita sasa sasa. Lakini kama amekuambia tu ni gumzo baada ya habari, huwa hata hana kufuatilia, hataweza kupita boss, vipi ile habari au tanambia baadaye. Lakini hata ukifanya wewe umeinua mkono tu wanita, kwa sababu ile lahaf, ile hamu ya kutaka kujua lile jambo huwa inambabaisha saa zote. Hata wewe ukifanya namna hiyo, na naam, umekuwa ukinunulia mkono, alikuwa anajishika bega, yeye huona umemuita, kutaka kujua hawa ni kweli wameota na ni kweli wana hamu ya tafsiri ya hii ndoto. Walipoelezewa waliona wakaja wakamwambia Nabii Allah Yusuf, wala hatukuota, alikofanya jokes tu. Ndio Nabii Allah Yusuf akawaambiaje? Akawaambia hadha ta'wilu ru'yaya. Aliwaambia baada ya kuwafasiria, akawaambia qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Khalas, ni urongo, ni kweli, mumefanya dhihaka, khalas, hukumu ni nini, haibadiliki tena. Sio sasa mmewaelezea mmoja wenu atapata hili, mmoja wenu hili, ndo mmoja ilikuwa si kweli, yako jokes tu. Ha? Kama kwenu ni jokes, ujue kwa Mungu khalas. Ndio kuna baadhi ya athari imethubutu kwamba ndoto haipiti ila baada ya kitabiriwa. Kiwa haijatabiriwa haina tatizo lolote, lakini ikitabiriwa khalas, ujue kwisha. Hazo ndio mwambie mtu bwana, ninaota mmekufa, ndio wafa we. Ndo ashakutabiria. Shauri yako, alikwambia ndio akamwambia yeye. Tafuta kumwambia ile ndoto, sema hasidi yangu le. La, nikimwambia tu mmekufa ashafurahia. Alikuwa sasa akakufasiria yeye umezaliwa. Wewe umeota umekufa, atakwambia ndio utazaliwa. Ndio umekufa. Hatari. Na hakuna kitu kibaya kama kuzua ndoto, kwa sababu hakuna anayeota, kila mtu hufanya nini? Huoteshwa. Kwa hiyo unapodanganya katika ndoto ujue umemzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu haoti, mtu huoteshwa. Sasa naye anayeotesha ni Mungu, manake kama kusema Mungu amenionyesha kadhaa na ni urongo kamwe. Hakuna urongo mbaya kama urongo wa ndoto. Na si lazima ukiotacho utake kukijua. Si lazima, lakini umeruhusiwa ukiotacho ukitake kukijua nini kwa anayejua. Lakini na wewe ukijifanya tu, ukimfasiria mtu mmoja tu salala Muhammad, utakuwa si shekhe tena wa kutoa darasa wa kufasiri ndoto. Manake zamani zama za maswahaba na zanani ilikuwa hakuna wafasiriaji ndoto. Kisha ikaja wakati wa kina Ibn Sirin, ikawa mwenye kufasiri ndoto wawili tu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hakuna waotao. Lakini sasa wafasiriaji ndoto tele. Kwa sababu gani? Ni umma wa kuotaota tu, hakuna ukweli, ni ndoto tu. Tumekuwa wenye kufasiri ndoto tele kwa sababu waotaji wamekuwa wingi sana. Wale Nabii Allah Yusuf akampa wasia yule mmoja, Na pia tukaelezea masala kwamba siku zote unapoulizwa hukumu ya jambo usiwe na haja ya kuelezea inayotabikiana na dhati ya mtu, bali wewe elezea kadhia. Ndio Nabii Allah Yusuf akatumia amma ahadukuma, hakumwambia wewe, mmoja katika nyinyi, mmoja katika nyinyi. Na mtu akikuulizia swala bwana kadhaa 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 kadhaa, mwambie ikiwa huyo mtu ni hivyo, hata kama ni yeye. Mtu amekuja kwambia bwana mimi kadhaa kadhaa, ikiwa haya maelezo naonieleza, basi huyo mtu sio, mwambie basi wewe, akwambia hanipendi. Huyo mwenye maelezo itakuwa kadhaa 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 kadhaa. Na mimi mara nyingi hupenda kuwaelezea, usiulize swala mwambie ustadh, mimi ndio namwambia mke wangu kadhaa. Mwambie mtu amemwambia mke wake, si wewe unataka kujua hukumu, iwe ni wewe iwe si wewe. Kuna wengine bwana hawajui kuuliza bwana, mwambie ustadh, leo mimi natukana na babangu. Ha, wewe una adabu? Sasa ulikuwa unataka nikwambie nini? Mwingine tena vijana wasipokuwa na adabu kwamba mimi na babangu tumekosana. Wajua kukosana ni mtu wewe na yeye mko sawa sawa. Utasemaje wewe na babako mmekosana? Au mimi na babangu tumejibizana maneno? Babako hata akakwambia yasiyo, haambiwi baba amekukosea adabu. Sasa wewe sema mtu ikiwa amemjibiza babake maneno, usijielezee wewe. Siku zote tumia mfano, mfano mtu amwambia mkewe, mfano mtu amekosana na mkewe, mfano mtu amelala akaota. Sio ustadh, mimi naota naiba, basi ngoja na pingu. Penda kutumia mifano. Sasa Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabina afdalu salati wasalam akaenda akamwambia yule ambaye alidhania kwamba huyu ataokoka, waqala lilladhi dhanna, akamwambia yule ambaye kwamba yeye adhania katika mtazamo wa ndoto, si maana kwamba khalas wewe 100%. Katika mtazamo wa ndoto wewe utarudi tena katika ile kazi uliyokuwa ukiifanya. Kazi gani? Ya kumpelekea mvinyo, kinywaji yule bosi wako. Annahu najim minhuma, ataokoka katika wale wawili, manake mmoja atauawa, mmoja ataokoka. Idhkurni inda rabbika, nitaje kwa bwana wako. Angalia Qur'ani hii ni Qur'ani yataja rabbika. Mtu zingine mtu akisema hadha rabbi utasema wewe shirki hiyo. Hela taratibu muulize mwanzo umekusudia nini kusema rabbika. Sisi twajua rabbu nani? Allah. Lakini angalia Qur'ani hii ni ndani ya Qur'ani mtumi tena, hata si mtu wa kawaida. Mtumi amwambia mtu idhkurni inda rabbika, nitaje kwa bwana wako, kwa huyo mfalume wako. We Yusuf. Lakini huyu Yusuf hakusoma katika zile madrasa zenye tauhidi tatu, tauhidi rububia na tauhidi uluhia na tauhidi al-asma wa sifat. Angekuwa hakupambana nao hawa, angeambiwa ni shirki huyu, pia mushriki huyu, kafiri huyu. Subhanallah. Jamanini, watu hawaisi hata lugha za Kiarabu. Waarabu wanamsemo usema idha kana rabbul baiti bitabli dhariban, Mungu hupiga ngoma. Ikiwa mwenye nyumba hupiga ngoma, fala talumi sibyana fiha ala raqs, usiwalaumu vijana kuteza. Sio wewe waambie watu hey, hakuna kuteza. Hata wewe mwanzo kupiga ngoma. Wewe upiga ngoma baba, wataka watoto wafanye nini? Shahidi hapa ni Rabbu. Kilma cha Rabbu hutumika kwamba ni Mola, na kilma cha Rabbu hutumika mwenye. Rabbul baiti, mwenye nyumba. Na Abu Talib kitambo alipokuja yule Abraha ataka kuvunja Alkaba, alipomshikia ngamia akaja kwa Abraha akamwambia, bwana, Nasikia umeshika ngamia yangu. Akamwambia sasa mimi nimekuja kuvunja Alkaaba. Akamwambia mimi sikuja kukwambia usivunde Alkaaba. Ana rabbul ibili, mimi ni mwenye ngamia. Walil baiti rabbun yahmiha, na mwenye Alkaaba utapambana naye, wewe nenda huko. Mimi nipe ngamia wangu. Mimi sitaki zita. Wangu si yangu, ina mwenyewe, wewe nenda. Mwenyewe nani? Wewe nenda utapambana naye. Si kama mimi nimekuja nikatetea ngamia wangu, na yeye atakuja akatetea Alkaaba yake. Wewe nenda utaonana naye. Na kweli akaonana naye. Alipokwenda alipambana, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fa arsala alaihim tayran ababil wa qala lilladhi dhanna annahu najim minhuma idhkurni 'inda rabbika fa ansahu ash-shaytan dhikra rabbih. He, mwanadamu bwana, nitaja ukenda hoko uko jela atakuahidi. Mtu akiwa kwenye matatizo hukupanga mingi na hukumbuka mingi, lakini akipata starehe. Lakini si kawaida ya hii, ni kawaida ya kila kitu chochote. Dhakira ni ile kitu ambacho kwamba chenye kukumbuka, na huwezi kukumbuka kitu mpaka kiwe ndani ya bongo lako. Huwezi kukumbuka kitu mpaka kiweko ndani ya ubongo wako. Na bongo Mungu amelijalia lina tabia ya kupokea, likipokea kipya hufuta kile cha zamani, yani hukifinika kile cha zamani. Saa ingine hufuta, saa ingine hufinika. Haya mabongo yako tofauti. Kuna mabongo huhaidi tu kile kitu kawa hakiko, lakini akakumbuka tena. Si mara kwanza mimi kufanya hili, nakumbuka zamani pia niliwahi kupambana na tatizo kama hili. Lakini kuna mwingine aweza kumwambia boss, wewe si uliwahi kuja shibu pia ukafenti? Mimi hana kumbukumbu. Kuna watu wengine hawana kumbukumbu, kama paka. Umemwona paka? Paka akiiba hapa akienda, ukija ukimpiga hajui miskini umempiga kwa nini, kwa sababu hakumbuki tena kama yeye amejepa kitoweo. Yeye fikira yake umenipiga tu, mimi hata sijui. Mungu hakumjalia paka hana Waswahili kuambia ati paka na kiswasi, hakumbuki yeye, hakumbuki. Na dalili ya atakwenda ale kisha atafanya nini? Atarudi. Hawa paka Mungu hakuwajalia waketi majumbani, ila wana darasa kubwa. Umemuona huyu paka, ukimwita akija ukampa nyama ataila pale pale, lakini ikiwa hukumuita wewe umeondoka, akiitukua haili pale pale. Kwa nini? Sababu ajua ile ya kwanza ulomuita ni ya halali na hii ya pili ya haramu. Hata paka uelewa haramu hufanywa kwa siri. Lakini miji binadamu ya sasa mikorofi hufanya haramu mbele za watu. Si afadhali paka? Paka haramu hafanyi mbele, hawezi paka akakuibia akala hapo. Hayatokea paka hoyo. Paka kiiba kitu cha kwanza fanya nini? Mbio. Lakini paka ule ule we muite la, mwambie akija mrushie, utamwonaje? Ataila tena ula. We pengine ukukera ule mdomo anavyofanya, manake katika hayawani hajui kula ni paka. Kuna na watu wengine wakila nao kama paka, hawana siri. Sasa yule paka Mungu amemjalia kusudia kae majumbani atufundishe sisi baadhi ya matendo, kwamba wewe mwanadamu hela usishindwe na paka. Paka haramu hujificha. Wewe kwa nini jambo la haramu ulifanye mbele za watu, tena utukue na simu yako ujirikodi kisha urushe? Manake watuambia mimi afadhali paka kuliko mimi, mimi sina heshima, mimi sina haya, mimi sina adabu. Maana paka pia ana heshima. Akijua hii si ya halali, haenda akajificha. Tena ana tabia, akimaliza ufanya nini? Hujifuta yeye mwenyewe kwa miguu yasionekane kwa amekula. Ataramba akiona bado huifuta na akaangalia. Subhanallah. Sasa Idhkurni, nikumbuke au nitaje. Kwa hiyo akili hushughulika na jambo mpaka lije jambo jingine, ima likaficha lile lilikuweko au likastiri au likafuta, ukawa wewe hukumbuki tena lile kwa lile jambo jingine ulilopata. Sasa huyu bwana alipoambiwa kufika kule, miskini alikuwa uko jela, merudi tena nyumbani kwa mfalme, pambana na mihanjumati kule, alikuwa akipiga sima na maharagwe na kidheri, mesahau jela na walo jela amewasahau wote, awalompa salamu hawakumbuki. Waswahili hukwambia mpata raha hukumbuka, husahau shida. Kuna watu walikuwa maskini, yeo wametajirika, husahau kama kuna watu tulikuwa tuki struggle pamoja, tuki survive pamoja, tukipata taabu pamoja, tukaenda tukitafuta, tukitupa taka pamoja. Mtu ukitaka kumjua ni mtu ni yule ambaye hasahau wakati wake wa shida. Huyo ndio binadamu. Ajua kama mimi Mwenyezi Mungu ameni boost, amenitukuza kidogo ili kutaka kuniangalia, nitawakumbuka wale wenzangu, nitakumbuka mimi nitokapo. Kuna wengine hawataki kukumbuka na wengine hawataki na kukumbushwa. We bwana, si ni wewe ulikuwa ukimwaga taka? Shenzi wewe, mimi wewe mfananisha tu wewe. Ni mfananisha watu na adabu nyinyi. La haula. Lakini kuna wengine wakiambiwa sema naam, kweli. Mimi ndo nikimwaga taka, mimi ndo nilikuwa kila chakula cha kutupwa, mimi nilikiomba watu mahoteli, mimi nilikuwa. Lakini manna Allahu alayya, ne Mungu tu amenipa neema. Kweli huyu. Lakini wengine hawataki kukumbuka. Sasa lile bongo huwa limeshughulika na jambo maalumu mpaka lije jambo jingine. Likija lile jambo jingine huliweka kando lile lilokuwa limekushughulisha, lipate ku stiki lile jambo jipya. Sasa huyu bwana kule, Yusuf usijali bwana, mimi nikifika kitu cha kwanza nitapelekea salamu. Akifika amesahau kubadilisha tu zile nguo za jela kuvaa nguo za State House, amesahau kila kitu. Na ndio wabunge wengi utakuta namna hiyo. Hauku kwambia nini, akisha kuingia kule bungeni urudi wakalala swa. Bwana we, tutetee, tuombee, tutaje huko, tuelezee shida zetu. Hamsijali. Nyinyi mna na shida hata hamzijui. Ngoja niwaelezee. Si nyinyi mwataka haki zenu, sijui mwataka ardhi? Si nyinyi mmedhulumiwa hamuna maji? Si nyinyi siweji za wasumbua? Si nyinyi sijui nini? Basi akifika kule usahau. Akishakuapishwa usahau kila kitu. Sasa yeye ufikiria na mimi akaunti yangu itaingia ngapi? Nitapata kitu gani? Subhanallah. Haya yako kwenye surati Yusuf. Idhkurni inda rabbik, nikumbuke utakapokwenda bungeni huko, tutaje, tutetee, twakutuma wewe, kama ni bunge la assembly, kama ni ile bunge la senate, kama ni ile bunge la governor, kama ni bunge la MP. Faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih. Lakini huyu kulikuwa kuna hikma, Mwenyezi Mungu ataka huyu asitajwe, kwa sababu Yusufu lau angetoka tu yule bwana angekwenda na akatoka, hayangepatikana haya mengine, kwa sababu Yusufu ingekuwa azenge mahala aende atoke ule muji. Lakini hawa ni shetani gani hawasahauzishao? Wao wenyewe wametawaliwa na mashetani tele. Faansahu dhikra faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa kule jela wenye kusema miaka 7, wengine kusema miaka 10, wengine miaka 20. Na cha ajabu, Nabii Allah Yusuf alipotiwa kwenye kisima, kila siku Jibrili alikwenda akimtembelea. Alipotiwa jela hakwenda ila mara moja. Akamwambia Jibrili, si haki namna hiyo, wewe kwenye kisima ulikuwa ukia kila siku, Yeo huku jela, wewe hungii jela. Akamwambia kisimani ulitiwa hukutaka, jela ulichagua. Sijui mmenifahamu hapa. Jela ilikuwa ni choice yako we mwenyewe, ulisema rabbi sijnu ahabu ilayya, lakini kisimani si choice yako, ulipelekwa kinguvu. Na jela kama ulipelekwa kinguvu, ningekuwa unaja kila siku nikikupumbaza. Si maana kwa mimi siingii jela. Kuna bwana mmoja siku moja alidai kwamba yeye ni mtume. Mfalme akasema mshikeni mumtie jela. Akatiwa jela kama siku 40 namna hiyo. Alipo kisha akaenda kaulizwa, akatolewa jela, akaambiwa bado wewe kali mtume? Akanena siwezi kuwajibu kwa sababu Jibrili haji kule jela. Ngojani nikae huko nje, akija nitawaambia kwamba mimi ni mtume bado au, lakini hii siku niko jela, unajua Jibrili huwa haingii jela. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijn bid'a sinin, akakaa siku kadhaa kule jela. Na alikaa jela kwa kiasi ilikuwa ni wakati wa mfalume, mpaka akafa ule mfalume, ikawa mwenye kurithi ni mtoto wake mwingine, siye tena yule. Na Nabii Allah Yusuf alipambana na challenges hizi, na hizi challenges ziko hata katika maisha yetu ya sasa. Kulikuwa na wale wapambe wa mfalme, au twaweza kuita kwa lugha ya Kimombasa vichuzi va mfalme. Na kawaida yule aliyokuwa karibu na mkubwa huwa ana wasiwasi ikiwa hakukaa kwa maslahi ya Mungu, ana wasiwasi ile nafasi sije ikachukuliwa na mwingine. Ukimwona mtu ana wasiwasi wa nafasi alionayo yeye isije ikachukuliwa na mwingine, jua hakukaa kwa ajili ya maslahi ya Mungu. Lakini yule aliokaa kwa ajili ya Allah, sababu yeye lengo lake nini? Lengo lake ni kufanya kazi ya Mungu, akiifanya yeye, ikifanywa na mwingine, jazahullah khair. Lakini ule umuonaye babaika msikitini, hataki mwingine awe koni yeye, hataki awe imamu mwingine, hataki darasa liendeshwe na mwingine, hataki khutba itolewe na mwingine, hataki, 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 hataki. Hoyo angalia maslahi ya kidunia, haangalii maslahi ya Mungu. Na ndipo pale mkatuona sisi hapa Shibu majuma mane langu ni matatu wameyatukua Masri, naye na wa Nigeria pia na wayatukua. Mitakwenda kwingine, alhamdulillah. Muhimu kazi ifanye nini? Fanyike. Ukiwa mtaelewa sasa Kiarabu, hamuelewi, hiyo shauri yenu, si yangu. Lakini hakuna haja kugombana. Wao huelimisha watu na mimi lengo ni kuelimisha watu, tumetusaidiana kazi. Lakini ikiwa wewe ukatizia taki mwingine hapa, sieto mwingine, wewe ukukaa kwa ajili ya Mungu, wewe umekaa kwa ajili ya maslahi yako. Waila ya nini ugomvi maadamu kazi yafanyika? Wewe hamu yako kubwa ni ipi? Ni kuwaonesha watu njia ya kwenda wapi? Alhamdulillah, Mungu amekupa kusaidizi. Sasa kuna watu wao wakipambana na kiongozi, siku ule kiongozi tu, wewe shekhe ameona na shekhe mwingine, huyu ndio shekhe fulani, mashaallah, shekhe tutaonana na wewe lini? Utasikia akiondoka, lakini shekhe wamjua yule, boss wamjua yule, yule ana maskandal kibao bwana. Pale msikitini alioko jamaa wamemkoma hapa, shauri yako. Kwanza yule si mrengo wetu yule, yule hako kwenye chama chetu yule, yule kupinga sana wewe yule, ya nini wewe yote hayo? Alladhi kutib lak hasilun ladayk walladhi lighairik lan yasul ilaik, ulioandikiwa wewe kitabaki nchako, hakiwezi kwenda kwa mwingine, na cha mwingine huwezi kukitukua wewe mahala kabisa, never ever forever. Lakini ukiwa wewe huna thika billah, ndipo pale wapata wasiwasi. Ukimwona mtu siku hizi anza kusalimiana na asije akamchagua yeye huyo, asije akamchukua yeye. Vita vya nini? Wewe lengo nini? Ni kuleta amani, Ni kuleta upendo, ni kuleta ushirikiano. Msaidie mwenzako muulete, msaidie mwenzako kueneza amani, msaidie mwenzako kuleta maendeleo. Mimi hamkunichagua mimi. Kumbe wewe ulikuwa unataka kuchaguliwa utakuleta maendeleo. Alama ya mtu atakayekuleta maendeleo ni ile ambaye kwamba hata msiponichagua, kwa sababu mimi siwafanyi nyinyi, mimi najifanyia mimi mwenyewe. Nyinyi mkiendelea na mimi kwa Mungu nitazidi kufanya nini? Kuendelea. Maadamu mimi naweza, kwa nini siwaletee maendeleo? Lakini hamkunichagua. Wewe wataka kuchaguliwa na Mungu, wataka kuchaguliwa na watu? Na watu, sawa, kama hawakukuchagua hata nao. Sasa ule mfalme alikuwa na watu, na wale watu walikuwa wadai kwamba kuna Mungu, na wale watu walikuwa ni warongo, kazi ni kujilisha wao tu. O Mungu wao ataka chakula, o Mungu wao ataka zaka, Mungu apelekewe zaka. Hata Firauni pia alikuwa mkorofi, lakini wakati wa Hamana alikwenda kutukua jizia. Jizia muitaje? Tax kwa watu, kwa mabanu Israeli, akamletea. Firauni amekaa siku hiyo kwenye kasri, uona farasi uingia na mali tele. Atoka wapi? Ambia ni taxes zitotoka kushika kwa Banu Israeli. Akamwambia, he, mimi ni Mungu. Mungu kazi yake ni kuruzuku watu. Mungu sikutukua pesa kwa watu, waregeshe. Basi kiwa siwezi kuwalisha, huwapokonya senti haswa. Hata Firauni alikataa. Ndio jambo peke yake Firauni hutajwa kwa uzuri katika tarehe, kwamba safari moja aliregesha taksi akasema Mungu hatukui, Mungu hufanya nini? Hutoa. Lakini hawa Mungu wao walikuwa huomba. Sikia kuna mchango wa Mungu, Mungu ataka mchango. Sasa wakaona kwamba huwa hawataki mfalume akurubiwa na watu wengine, kwamba wataikosa ni opportunity. Na zile alikuwa hazendi kwa mfalme, zile ni sadaka za msikitini. Kibengi cha shekhe hichi, we kipinge uangalie. Kibengi cha shekhe msikitini hakipingiki hicho. Subhanallah. Na yako baadhi ya misikiti, mimi nimewahi kwenda Uganda safari moja, ukitoa wewe toa wadhi, mtu huja akakurushia senti. Atoa wadhi, mbona watu namna hii? Basi hata senti badala kutuzwa urushiwa namna hii. Kimaliza kawauliza ni vipi nyinyi? Akanambia hapa sisi kwetu kaida yetu ni nini? Mtu akitoa wadhi basi kumrushia namna hii huku kumdharau. Sasa hizi senti za nini? Anza ule mwenye kutoa wadhi. Akamwambia tukua ni nyinyi zekeni za msikiti. Mimi sikuja kutafuta senti hapa. Na shida kweli, lakini shida yangu hainipi niuze wadhi wangu. Mimi nimekuja kutoa wadhi nipate radhi za Mola wangu. Sasa umeona wamefundishwa wale watu mpaka kwamba shekhe akitoa. Sisi kwetu zamani ilikuwa ni kinyume, watu wenyewe tu, huyu mkulima atamwetea shekhe ustadhi chochote, mvuvi atamwetea chochote, contractor atashika chochote ndiani, kila mtu mwangalia hii tabaruku ya shekhe ye mwenyewe. Lakini siku hizi salala Muhammad, na akikupa sikiza baadaye ule wasia atakaokupa gazeti, ustadh shekhe tafadhali bwana, zile dawa zako za usiku usinisahau. Kumbe hakukupa sadaka, amekupa nini? Amekupa kazi ya mshahara kulipa umfanyie kazi yake. Kazi yake nini? Umuinukie usiku. Yaani mimi sina kazi nikuinukie wewe usiku. Una adabu mno wewe. Inuka mwenyewe. Na mimi nitakupa wewe senti. Kisha pengine akupe 50. Yaani mimi ni hata usingizi kwa 50 yako. Niinuke usiku 50 tena naambia tatilia dua ya nguvu. 50 kwa dua ya nguvu. 50 taka dua nyepesi tu. Hata maina mawili ya Mungu ni mingi. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Yusuf, Nabii Allah Yusuf abakie mpaka aive katika itikadi, aive katika kujua namna kuamiliana na watu. Wajua ukitoboa jela, ukitoboa ndani ya jela mpaka watu ikawa wataweza kukufanya nini? Kukusikiliza, ni rahisi kuweza kuathiri nje, kwa sababu hakuna watu. Jela pale ni mkusanyiko wa watu aina gani? Jela ni mkusanyiko wa watu aina gani? Mawali.
Mawali yani wale wakorofi ndo watu wa jela, si ndio? Sasa wewe ukiwa utaweza ndani ya jela ukaweza kuishi na watu mpaka wale watu wakawa wataweza kufanya nini? Kukusikiliza na ukawaweza kuwabadilisha imani. Sasa wewe ukifika nje ni mboga tu hiyo, kanyaga. Nikawa ni kazi rahisi. Sasa Mwenyezi Mungu alimuacha pale jela akamfanya yule alotoka, hakuna kupeleka ripoti sasa. Lakini pia kiubinadamu yule jamaa alipokwenda akapambana na starehe, pambana na mke wake, akapambana na watoto wake, akapambana na kazi, tena ufalme mpya, mambo mpya, kasi mpya, ari mpya, nguvu mpya. Sahau mimi kama natoka jela. Keti nimkumbuke Yusuf na mimi nataka kupanga mambo yangu. Lakini hakulifuta lile, lilibakia kwenye akili, lakini likawa limefinikwa na jambo nyingine. Sasa huyu mfalume mpya alikiitwa Rayyan bin al-Walid. Huyu Rayyan bin al-Walid ilikuwa hasikizani na hawa mapadri. Yeye siku zote manake ni mtu, wajua kuna mambo mengine aklian, kiakili automatically ukiyaona haya mambo haikubaliki. Hivi mi bwana hivyo alivyo huyu hako sawa. Lakini mama, dhahti ya mama, pressure ya mama, hawa ndio waungu walosimama, waloilinda serikali ya babako mpaka wewe leo ukaishika. Kwa ile heshima ya mama ilikuwa hawezi kuwavunda, lakini anatafuta ni kitu gani ambacho kwamba kitaweza kunilingamanisha hii itikadi yangu na hii fikra yangu na haya mawazo yangu kwamba hawa watu si wa kweli. Yuwatafuta sasa. Wajua wewe saa nyingine kitu kikutia shaka lazima utatafuta ni kipi kitaweza kukupa yakini, au hili unaloitikadi kwamba si sawa, cha kukutilia nguvu, kukupa sapoti kwamba ni kweli hii itikadi wewe unaitakidi kuwa si sawa, si sawa kweli, na dalili ni hini. Alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia siku hiyo amelala, baada kuwa yeye na ile sasa, kukawa huku kuna wakubwa wa dini na serikali, na ni vitu sasa venda vice versa, na hakuna kitu kizuri kama kukiwa na ushirikiano serikali na wakubwa wa dini, serikali na wakubwa wa dini. Lakini wakubwa wa dini wawe ni wa kweli katika ile dini wanaoamini, sio makhlasa ya matumbo yao. Serikali hii huenda vizuri sana, na ndio kaona khilafa za Kiislamu zote zilikuwa ni khilafa nzuri, hazitatizwi na uongozi mwingine wowote usiokuwa wa Kiislamu, kwa sababu kila alosimama alisimama lillahi hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Hakuyatokea Waislamu kutatizwa na khilafa isokuwa ya Kiislamu, ila ilikuwa ni Uislamu, Waislamu kwa Waislamu, matatizo yao wao wenyewe kama Waislamu kwa wasokuwa Waislamu, kwa Waislamu kwa Waislamu, lakini Waislamu kwa wasokuwa Waislamu haijatokea na haitotokea mpaka wa leo. Hakuna nchi ya Kiislamu yoyote ilopigwa bila kupitia kwa Waislamu wenzao. Sijui mmenifahamu hapa. Hakuna nchi yoyote ya Kiislamu. Anza wewe, nchi ya kwanza ni nchi gani? Ha? Irani ilipigwa na Iraki, Waislamu kwa Waislamu. Kisha ikaja Iraki, Iraki ilipigwa na Waislamu. Kisha ikaja nani tena? Afghanistani, Libya, Yemen, Somalia. Utakuta wote nchi hizi zilizopigwa za Kiislamu asili yake alitumiwa Muislamu. Kukaundwa kikundi fulani kikajitokeza ati chataka kwenda kinyume na serikali, sijui nini, serikali ukwaju, sijui nini, sijui nini, sijui nini, taka kupindua serikali haifai, kule watakapo wasifike na kule walioko hawezi kurudi.
Wewe niambia ni nchi gani mpaka leo imestakiri haina mauaji katika hizi nchi? Egypt ambao haiyambo ni Egypt, lakini mpaka leo mara utasikia msikiti fulani kumelepuliwa. Huko Yemen ndio kabisa, Libya ndio kabisa, Syria ndio usizungumze, Afghanistani mpaka leo hakuna. Sasa kukawa sasa kumeanda ugomvi baina ya wasimamiao maabidi, yani sehemu za kuabudiwa, na anayoisimamia serikali. Lakini sasa hawa waiogopa serikali, ingawa hawa wana jeshi lao, hawa watu wanaoabudu walomweka Mungu wao Amun, walikimuita Amun, wana jeshi lao, wana serikali yao, wana mashamba yao. Na huku mfalme wa Egypt naye ana serikali yake, yeye ndo anasimamia kila kitu. Lakini sasa huyu bwana hakubali na ile fikra ya kuwa Amuni ni Mungu, na hawa wamtia presha mama amlazimishe mtoto akubali, aisapoti, aisaidie. Ye huona namna gani watu wapelekavyo masadaka. Na si mamake huyu mfalme tu, hata ule mke wa ule Zulekha ule alotaka kumshika Yusuf, pia yeye humwamini Amun. Mume wake ilikuwa imani yake iko 50-50. Ni mambo haya tumeadirika, ni mambo tumeyakuta, lakini hayana ukweli. Akila akiangalia na alikuwa sana akipenda kusomewa mambo ya nyuma na Nabii Allah Yusuf akimuelezea, ikawa imani imeanza kudhoofu kuanzia kupambana na Nabii Allah Yusuf. Waqala almaliku, siku hiyo mfalume akasema. Angalia kule nyuma tulisemaje? Aziz. Sasa twasema Malik. Kule nyuma ni Aziz, sasa ni Malik. Waqala almaliku inni ara, mimi naona sab'a baqaratin simanin. Na yasemekana kwamba huyu aliona ule mto wa Nile umekauka. Ule mto ulipokauka akaona ng'ombe saba imewanda, ming'ombe saba imewanda. Lakini wale ng'ombe saba walowanda, kukatoka ng'ombe kwenye ule mto uliokauka zimekonda, zigonda, yani ile ngozi ukishika hurudi pale pale pap, yani mifupa tu na ngozi. Yakulhunna sab'un ijaf, wale ng'ombe wanene huliwa na wale ng'ombe walokonda. Kinyume, yataka mtu alokonda aliwe na alo wanda, au sio? Maana yake saa ingine unaweza kumuona mtu kwamba ule aweza kukula ule sura alivyofura, lakini ukimwona mtu kusimama hawezi, mwambie ule kula roho yake hawezi, si ndio? Lakini kinyume, ule ambaye wewe wa muhisabu kula roho yake hawezi, kumbe aweza kukula wewe mzima mzima. Na ndio katika kula kuna watu waweza ukamuona ukinena yameenda wapi haya mahamri? Ukazengea ameingia wapi? Usione watu wenye mili namna hii sahani moja hawezi kwenda nayo, na kuna watu wembamba kama kina Banafi, lakini we sahani ya kwanza twende, sahani ya pili twende, sahani ya tatu kisha kukwambia leo sijisikii kula, mwambie siku ukijisikia usije kwangu. Hii ni ndoto kivyake. Siku ya kwanza akaota ndoto hii, yule akasema mbona hii ndoto ya kushangaza? Kilowanda kawaida chataka kile kilo, lakini mimi nimeota kilo konda kimekula kilo. Siku ya pili, wa sab'a sumbulatin khudrin, akaona miti kwa kwetu huku tutakuelezea rahisi ya mahindi, Miti ya mahindi au mtama au ya ngano, manake hizo zote hufanana katika uotaji wake, green. Wa ukhra yabisat, na mingine saba mikavu. Hii huimaliza ile. Ya ayuhal mala. Sasa hapo asisubiri tena, mkusanyiko wa watu. Manake kawaida kila serikali huwa wana ule mustasharu raisi, sijui mnamuitaje kilugha yenyewe, mshauri wa rais, ha? Advisor. Jamaa, hii ndoto hii ni vipi? Akawauliza sasa, ya ayuhal mala aftuni fi ru'yaya, hebu nipeni fatwa, nielezeni. Aftuni, yani nataka fatwa, maelezo. Fi ruyaya, katika hii ndoto yangu. In kuntum liruya ta'burun, ikiwa nyinyi kwa ndoto ta'burun, mwaweza kuifahamu maghza yake. Abr ni kukipita kitu, yani ndoto ni nini? Upite uende ndani uangalie ndani ya hii ndoto kuna nini. Kama kutumia lugha abara nahra, amepita ule mto, yani ametoka upande huu akaenda upande. Sasa na huyu akamwambia in kuntum liruya, ikiwa nyinyi kwa ndoto mwajua kufasiri, yani mwajua kwenda kuangalia maana yake. Ndoto yasema hii, lakini maana yake nini? Kwa sababu ndoto waweza kuona kitu ni hichi, kumbe maana yake ni nyingine. Waweza kuota wewe wafukuzwa na nyoka, si haimaanishi kwamba utakwenda kufukuzwa na nyoka. Pengine kuna watu wabaya wa kutafuta. Sijakwambia ndio tafsiri ya ndoto, ukaenda ukiota nyoka ukanena ustadhi alinena. A. Pengine maana yake nkuoa. Umenifahamu? Siku zote anayeketi kwa maslahi, ambaye hakuketi na wewe kwa roho safi, ukimwelezea jambo kwamba achana naye, vipi achana naye? Kuna kaida katika watu wa mantiki kukwambiwa yusanu kalamul mar'i anil ilgha, tutayahifadhi maneno ya mtu tusiyatupe. Mtu akisema jambo fanya bidii ulifanyishe kazi, usilitupe tukasema achana naye. Litafutie njia yoyote ya kulifanyisha kazi maadamu unawezekana ulifanyie. Sasa lakini wale jamaa walikuwa ndebe tupu, hawana chochote, wamejifanya tu mashehe, hawana ushehe wowote, hawana uchamungu wowote, hawana elimu yoyote. Hiyo ni isikute, boss, hiyo isikutie wasiwasi, hiyo haina neno, hiyo si alama mbaya. Ni alama ya nini? Uzuri wake uko wapi? Ya ayuhal malau aftuni fi ruyaya in kuntum liruya ta'burun. Jawabu, qalu adghath. Adghath min adghath. Dhaghath ni vitawi vya miti tofauti tofauti vilojichanganya. Ahlamin, yani hizi ni ndoto mchanganyiko. Kama mtu kukwambia chakula gani, kwambia ni mixed fruit. Sasa mixed fruit haitai na papai ndani, sijui nini ndani, sijui avocado, muhogo, potato, majimbi, mixed fruit. Siku hizi hawasemi tena mixed fruit, ukwambiaje? Cocktail. Coke na iambie, si ndo coke na kutel. Amena hawana, unaona pia mixed fruit ni kidogo, cocktail, yani kila kitu mchanganyo wa kila kitu. Na wewe hata tumbo lijichanganye baada ya hapo, sikia kurr kurr kurr. Si uzuri mtu kula vitu namna hiyo, si upenda, lakini si uzuri. Adghathu ahlami wa ma nahnu bitawili alahlami bialimin, ndoto kama hizo si hatukusomea. Je, Ni kweli ilikuwa ndoto ya huyu bwana ni adghathu ahlamin? La. Hawa wakubwa wa ule Amun walikuwa wana mashekhe wamewaweka. Kawaida wale watu wa majaku majaku huzengea shekhe majaku majaku, na ndio siku hizi mtu atajenga msikiti wa milioni 50 kisha azengea shekhe wa 5,000, ni haki? Mbona we kiwanda chako cha 20,000 mfanyi msimamiaji kile kiwanda humlipa elfu ngapi? 200,000. Hela msikiti wa milioni 50 imamu wa 5,000, ni haki? Kazi ya Mungu ndo yoyote ufaa. Allah, wajengaji misikiti wengine hawana insafi. Hatufai kunena hawana adabu, lakini hawana insafi. Si sawa wafanyavyo, huwanyanyasa sana maimamu. Alhamdulillah, mi si imamu, mi kazi yangu ni darasa. Maana maimamu tunao, nyamtakuyua maimamu, ngoja niisha hapa mtaona wataingia wenyewe kibulani, hawaambiwi. Hichi kibula kibaya. Sasa kuna mashehe ambao kwamba ni majaku, hutafuta watu wakawaweka wakawapelekesha vile watakavyo, kama namna wasimamiaji misikiti kwa kwambia usitoe hutuba fulani, usizungumzie mambo kuhusu matajiri, usizungumze kuhusu ubakhili. Huwa kuna hutuba fulani hawazitaki, kama vile wapelekwavyo Saudia. Hutuba uletewe wewe, hata kama mambo, hata kama hadithi dhaifu wewe soma, shauri yako mshaletewe, tufanya nini? Shukuruni sisi Kenya hapa, alhamdulillah, tuna uhuru, toboe. Tuna uhuru katika kuzungumza utakalo, lakini ukiikosea serikali kosa lako. Ya wewe ya nini kuisingamiza serikali? Wewe kazi yako ufungamanishe waja na Mola wao, basi serikali wewe takia nini? Sikili watakwenda kuhukumiwa kesho, wate wenyewe. Atakaye nasaha mpe, ambie bwana kadhaa kadhaa kadhaa, hii si sawa, hii haifai, basi. Kini wewe ukatizie kuishambulia serikali, ushambulia serikali, shambulie nafsi yako. Walekeze watu kwa Mungu, maada tele za kuzungumzia. Sasa wakawaambia wale jamaa walikuwa wajulikana, kuna watu, kuna mashehe watu, sio hapa, si kuna baraza la maimamu, ni mfano tunakupa, si kuna SUPKEM, si kuna KEMNAC, sijui zama za Kiislamu Islamu zile ha? Bwana mfalme ametuita, tumeitwa leo State House. Yule wakasikiliza ule bwana amewaelezea zile ndoto, wale jamaa akawaelezea, wale watabiri wakaeleza ile ndoto. Walipoeleza wale minyenye ile haikuwakubali. Fatwa ni hukumu yake ni msielezee, tuelezeni. Mwambie ni adghathu ahlami, hizi ndoto za kuchanganyika tuna umeota mtana we, si hayo? Au ule ameota naye umato. Mtu wote akifanya nini? Akilala, yeye ameota uko mato. Mwambie hizo ndoto hazina mipangilio. Na wale ikabidi wajibu, qalu adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Hatujui ndoto hizo, hatujui, la na'lamu tawilahu, hatujui tafsiri yake, hazina, huwezi pata. Tumeangalia sisi, tumepiga mburuga, tumekusanya wale makuhani wetu na mashetani wetu wote tumewapandisha zitwani, waangalie hiyo ndoto. Watuambia hizi ndoto moshi tu, hii haina tafsiri ni. Yani mimi Mungu anioteshe mambo kama haya kisha yeye ni upumbavu? Haiwezekani. Tafuteni ndia yoyote, tawafunga nyote hapa. Unajua tena wafalme wakitaka yambo. Wakaenda wakarudi, akamwambia bwana, angalia ni hilo hilo, hakuna lingine. Rafiki yetu yule siku imetajwa ndoto akakumbuka, mimi nilipokuwa jela nalifanya nini? Jambo kumbukwa, jambo kumbukwa kwa jambo. Yani wewe kama una jambo lilikupata waweza ukalisahau, siku ukimwona mwenzako naye limemfikia ukasema hata mimi siku moja bwana, do hili shimo hata mimi liliniangusha. Siku zote hupita husemi hili shimo limenifanya nini, lakini ulipomwona mwenzako ameanguka ukasema na mimi pia niliwahi.
Siku ukenda wewe ulijepewa ziatu shibu hapa miaka 10 zilizopita. Leo ukijepewa utasema si mara ya kwanza tena. Niliwahi pia zamani kisha yakapotea. Oh. Lokumbusha leo ni kule kuibiwa tena. Tuko sasa ule bwana. Waqala alladhi najaa minhuma, akasema sasa yule aliokoka katika wale wawili. Wadhakara baada umma, akakumbuka baada ya muda mrefu. Umma huja kwa maana fatra, zama, na umma huja kwa maana ya watu. Mwenyezi Mungu asemaje? Wala in akharna anhumul adhaba ila ummatin ma'dudatin la yaqulunna ma yahbisuhu ala yawma yatihim laysa masrufan anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Kadhalika umma huja kwa maana ya mtu mmoja mwenye mambo mengi. Inna Ibrahima kana umma, ni umma ye mwenyewe peke yake, lakini ana mambo mengi. Hiyo umma katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana tofauti tofauti, na ndio muhimu kuelewa lugha ya Kiarabu, sio ukipewa tu ukajifasiria. Utaangalia na ile sentence ya maneno imekusudia nini. Wadhakara baada umma, akakumbuka baada ya muda mrefu. Ana unabbiukum bitawilihi, mimi nitawapa tafsiri yake. Kwani wewe ni mfasiri ndoto? Kaya swala hapo, wewe wajua kufasiri? Haa. Ehe, utaifasiri vipi? Mimi si nilikuwa nimefungwa na babako eh. Kule jela mimi niliota ndoto. Nilikuwa mimi na fulani, si wamkumbuka fulani? Eh, namkumbuka. Tu sote wawili tuliota. Mimi niliota kadhaa na yeye akaota kadhaa. Kuna bwana mmoja kule alitufasiria akanambia, wewe utarudishwa kazini na wewe utauawa, na ikawa vile vile. Ah, uko mtu huyo, uko wapi? Uko jela. Fa arsiluni, nitumeni mimi nitakwenda kumuuliza. Ukinituma mimi nitakwenda, nipeni nafasi. Kama habari ni hiyo unaotuelezea, mimi nimekupa nafasi. Hey, dereva, piga gari moto, mpeleke huyu. Ule bwana enda kuonana na Yusufu sasa. Akija tu kule, Yusufu ayuha siddiqu, manake aliingia. Angalia mwanadamu. Juzi aliletwa na polisi wa kufungwa, leo aletwa na bodyguard escort ya president. Subhanallah. Subhanallah. Mwanadamu haikui. Kuna watu walikuwa wafalume wakashikwa na wale wale waliowatawala wakawatia ndani. Eka ndani. Ha, mimi ndo mkubwa. Haya, kubwa. Tena akamwambia mkubwa ni Mungu. Na jana alikikuita saa. Subhanallah. Subhanal Malikil Quddus. Yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin. Shu'unun yubdiha wa la yabtadiha. Yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin. Bwana mmoja alikuja kwenye mimbari akasema kula yawmin huwa fi shan. Hii aya itakaiangaliwe sana. Ati Mungu kila siku uko kwenye jambo. Anasema wanazuoni wanasema yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin, huwainua watu na wengine akawateremsha cheo. Mbona mimi kwanza niwe imamu sijateremsha? Imam Shafi akamwambia maadamu umeuliza sasa we shuka chini mimi nikujibu, mimi mpande juu nikujibu. Akashuka. Imam Shafi akapanda akamwambia, wataka kujua maana yarfa wa aqwaman, huwa inua watu, ameniinua mimi juu hivi sasa akakuteremsha wewe. Haya matezo na Mungu. Subhanallah. Subhanallah. Allahumma rfa'na ma'a man tarfa. Mungu atuinue. Maana Mungu hakuinui kwa kupa cheo cha kidunia. Mungu akikuinua kupa cheo cha wapi? Cha akhira. Mungu hakuna alopendelewa kheri kwa kupewa cheo cha dunia, lakini hakuna alopendelewa shari kwa kupewa cheo cha akhira. Hupewi cheo cha akhira ila huwa ni kheri. Kama huwezi kupewa cheo cha dunia ila ni fitna. Asema Yusuf ayuha siddiqu. Haya, una habari gani bwana?
Manake akamwelezea, bwana nisamehe mwanzo, mimi nimekusahau, kenda kulewa yuwe pambana tena, kitoka huku jela yuwe adhabu za jela, mimi nikifika kule nyumbani pambana na mashawa, kifika kwanza nyumba ya mfalme mpya ile hivi na hivi na hivi, kusahau kamwe. Lakini kukatokea tatizo, tatizo lenyewe ikawa la ndoto. Kulipotajwa masala ya ndoto, akakumbuka mimi sababu ya kutoka jela ni nini? Ni ndoto. Nikakumbuka kwamba kuna Yusuf ni hodari. Haya, Yusuf ayuha siddiqu. As-siddiq huyu ni mtu ambaye kwamba sighatu mubalagha min as-sidq, yani mkweli sana. Kuna sadiq na siddiq. Innahu kana siddiqa, yani mubalagha min as-sidq, yani ni mkweli sana. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, urongo sana, urongo kidogo. Na mtu huambiwa kadhab, mrongo sana. Kadhab, mrongo sana. Na ni sifa mbaya mtu kuwa mrongo. Na Mtume swalla sallam asema yutba'ul mu'minu ala alkhilali kulliha, mu'min aweza kuwa na tabia mbaya zote illa alkhiyanata walkadhib, ila tabia mbili hawezi kuwa nazo, kuwa khain ni mukhini, mwenye kucheat, walkadhib, kuchiti wanawake tu, lakini sio khiana. Maana nyingi, umeaminiwa kwa jambo fulani, umeaminiwa kwa msikiti, umeaminiwa kwenye nyumba, umeaminiwa kwenye ulinzi, umeaminiwa kwenye uongozi. Kuchiti ni wanawake tu, si ndio? Yaingia kila kitu. Yani kiongozi ametuahidi, akisipofanya ameambiwa amecheat, ndio? Yaani nyinyi bwana, ndio au sio? Hauna nyinyi kama mimi hamkusoma skuli? Tuwe tuwasomeshana darasa wote non school student. Sasa Mtume asema sifa mbili muumini hawezi kuwa nazo kabisa, alkhiyanata, kucheat, walkadhib, kuwa mrongo, laya. Ha? Hawezi kuwa. Ukimwona mtu ni mrongo huyo, yule imani hakuna. Sasa akamwambia Yusuf ayuha siddiq aftina, kuna ndoto imeotwa na aloota ni mfalume, na mfalume ataka fatwa, ataka maelezo. Haya, ndoto gani? Fi sab'i bakaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf. Kuna ng'ombe aliwaota, akamwelezea ile kadhia, mto umekauka, ng'ombe wana wasabaa minene hulisha, wakaja ng'ombe wembamba wakawala wale, badala kulisha manyasi wakawala wale ng'ombe. Kwanza hii ng'ombe kula ng'ombe nayo ni mpya hii ng'ombe hali nyama, hata kwamba nyama mbuzi hali memla ng'ombe mwendani wake ha. Wa sab'i sumbulatin khudhrin wa ukhra yabisatin, ukinieleza la'alli arji'u ila nnasi au la'alli arji'u ila nnasi, henda mimi nikarudi kwa wale watu nikawaelezea, la'allahum ya'lamun, wakajua maana ya hii ndoto ina nini. Kwa nini huyu akamuita Yusufu ayuha siddiqu? Hakumuita rafiki, akamuita mkweli, kwa sababu siku zote mtu mathala, mtu akaja akakwambia, bosi, mimi nionavyo wewe utaenda safari, utatiwa ndani, kisha ingawa utatolewa, lakini utatiwa ndani, na ukaenda yakakupata kweli, utasema yule jamaa maelezo yake ni nini kweli, manake nimeujaribu ule ukweli wake ni kweli kweli. Au mtu akupigia simu, bwana nimeshikwa, au sijali, sasa hivi utaachwa, mara ukaata. Au yule jamaa akisema neno lake ni nini kweli. Sasa tatizo siku nyingine akwambia bosi uyakuuawa. Na ndio maswahaba walikuwa wamemzoea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Makureshi pia walikimuita radhina bil amin. Makureshi hawamwamini Mtume kwa utumi, lakini wamwamini kwa asemayo ni nini Ni kweli. Wakati kuna bwana mmoja alikuja kutoka Madina kuja kufanya umra, na huyu bwana alikuwa chini ya ugeni wa Umayya bin Khalaf. Wajua zamani ulikuwa ukitaka kwenda kama Mombasa, ukitaka kwenda Malindi, shati niwe na mtu pale Malindi ili nikifika ule mtu na mgeni wangu msimfanye lolote, huyu ni mgeni. Si kama leo Mtanzania kitakuingia mpaka sasa serikali wale migration ni maana kama wakikupigia muhuri kwamba wao wamemkubali na huyu uko chini ya ulinzi wa nani? Serikali. Atakaye kumkosea yoyote atapambana na serikali. Wale wageni wa serikali wale wapewa visa pale, wewe ombapo visa waomba ulinzi na ile serikali. Sasa ilikuwa namna hiyo. Sasa yule bwana akaja akafanya umra, lakini umra aliyoifanya sio ile umra wafanya Makureshi, ni umra ya labbaik Allahumma. Jamaa akampelekea habari Umayya, bwana mtu wako amemfuata Muhammad. Muna hakika mwelezao? Ni kweli. Yule bwana akaja mpaka kwenye nadi. Nadi ni club. Wale Makureshi walikuwa na klabu wapenda kukaa. Akatangaza, kuanzia leo fulani hako tena kwenye nini? Himaya yangu. Ule bwana akamwambia, sina haja himaya yako, lakini nitakupa habari moja. Muhammad, Mtume Muhammad alituambia kwamba kutakuwa na vita baina Waislamu na Makureshi, na akataja fulani na fulani atauawa, na katika mmoja alomtaja ni wewe. Kweli amenitaja huko kweli? Manake ajua Muhammad akikutaja huna kafara. Ilipofika wakati wa zita za Badri, Abu Jahli alipomwambia Umayya, haya twende kwenye vita, Umayya akakliki yale maneno alioambiwa, kutakuja vita na mmoja atakayekuuawa ni wewe. Umayya hapo hapo alishikwa na tumbo, akamwambia Abu Jahli, mimi mgonjwa. Abu Jahli akawaambia jamaa, eteni leso na mirasho na chetezo tumpekee. Leso afungao nani? Manake wewe utakwenda kwenye vita, wewe nani? Hake tuifukize tu nyumbani. Mmenifanya mimi mwanamke, twendeni. Umeona? Na kweli akaenda akauawa. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa huyu naye amaana kumwambia Yusuf ayuha sidiku kwamba kweli wewe ukisema jambo wasema hali ya kuwa hilo jambo lawa ni kweli. Aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. La'alli huwa taharruzun wa ihtiyatun fi qadiyatin la yuzamu biha. Waarabu hutumia la'alla kwa maana kuepuka na kwamba lao ikitokea vingine. Kama nikwambia bwana nitajitahidi nije, maanake ikiwa hukwenda huto, mimi naja, wewe toa shaka, usipokwenda utaonekana nani? Lakini ukimwambia mtu la'alli, we bwana utakwenda mahali fulani, henda nkenda, usipokwenda utakuwa umesema urongo, utakuwa umesema urongo. Sasa ndio Waarabu hutumia hii ni laalla, henda, yawezekana nkaja na mimi, yawezekana mimi nikahudhuria, yawezekana nikaswali shibu, yawezekana nikanunua, yawezekana. Na hii tumekatazwa si kwenye Qur'ani kuiamulia tu moja kwa moja, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika wa illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit la ilaha illa Allah. Waambiwa ukisahau kitu sema la ilaha illa Allah au subhana man la yansa wala yashu, kariri na hukushika utosi. Na ukiona hukikumbuki, huwa Mungu hataki ukikumbuke. La'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun. Na huyu bwana alikuwa na hakika Kwamba lau akatukua ndoto kwa Yusuf akaenda kuwaelezea, basi wataikubali 100%, kwa sababu ye mwenyewe alielezewa ndoto na yeye akaikubali 100%. Tumsikilize insha Allah Yusuf ataifasiri vipi hii ni ndoto. Usichelewe insha Allah Alhamisi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna suala, bismillah. Naam, uliza.
Swali langu shehe ni kuhusu habari za sunna hizi.
Naam, naam.
Hizi sunna tunaambiwa kwa mimi kama mimi kwamba tukizifuata tunaandikiwa thawabu,
Zina
katika kuzifuata tunaandikiwa thawabu,
tunaandikiwa
thawabu, si ndio?
thawabu. Ehe, naam,
Thawabu, na usipozifanya uandikiwe dhambi, ndivyo sivyo?
naam, ndivyo.
Sasa swali langu linakuja hivi, ziko baadhi ya sunna ambazo zinazosema kuzifanya ukifanya usipozifanya unaandikiwa dhambi.
Sija kufahamu.
Swali langu linakuja hivi, ziko baadhi ya sunna ambazo usipozifanya kunaandikiwa dhambi.
Naam, nakufahamu sasa. Suala lake huyu, suala yuwauliza kwamba wa sunnatul muthabu man qad fa'ala wa lam yuaqabu mru'un in ahmala. Sunna anasema yeye anavyojua kwamba ukifanya sunna utaandikiwa thawabu na usipofanya huandikiwi madhambi, lakini anashaka kwamba je, ziko sunna kama hukuzifanya utaandikiwa dhambi? Hakuna. Ila kudharau sunna ni madhambi. Kudharau sunna ni awe nawe si sunna tu ya babako. Sunna ya nani? Allahumma salli wa sallim alayhi. Hey, kudharau. Oh, maanake utamsikia mtu hana sunna ila madevu, lakini ya nani hiyo sunna? Hiyo ya ndevu, hiyo sunna ya nani? Hana sunna ila kupunguza kandu. Ya nani uko sunna kupunguza kandu? Unajua ni hatari, waweza kukufisha mahala pabaya kwa kudharau sunna, kama waweza kufika mahala pazuri kwa kutukuza sunna. Wajua kutukuza sunna ni moja katika waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal, kwa sababu hakuna sunna mtume ataiweka bila ya wahi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu hawakurubii kwa Mungu ila kwa sunna. Wala yazalu abdi, kwenye hadithi Mwenyezi Mungu asema hawachi mja wangu yatakarabu ilayya bin nawafili. Huna njia rahisi ya kuweza kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu illa bin nawafili, ila kwa kushikilia hizi sunna. Hatta uhibba, natija ya wewe kushikilia sunna ndio kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ukipata mapenzi ya Mwenyezi Mungu sikia raha yake. Fa idha ahbabtuhu, mja mimi nikimpenda hufika katika martaba yaitwa martabatul indiya. Kila daraja utoacho chatolewa na mkono wa Mungu, upokeacho manake hupokei kikiwa si cha Mungu, hupokei kikiwa si cha Mungu. Ukasikia mtu kwambia bwana fulani hutoa, kwambia nendeni, mimi alhamdulillah. Nini? Ajua kile kitolewacho si cha Mungu, mimi sitaki kupokea kisokuwa cha Mungu. Hutazami ila kinachomridhi Mungu, husikilizi ila kinachomridhi Mungu, hukiendei ila kinachomridhi Mungu, kwa ajili ya sunna hizi sunna wewe unazozidharau. Naam, uliza mzee, saa zimekwisha. Hapo hapo uliza wewe, hatuna tena wakati. Usalamu rahmatullah. Naam, hili suala lake huyo auliza, yeye ana mtoto wa kike amemwozesha, na yeye amekuwa mgonjwa, akataka mtoto wake wa kike aje afanye nini? Amtibu. Lakini mumewe akamkataza, asema liko kwenye sharia.
Ilikuwa ulize kinyume. Liko kwenye sharia, mimi mtoto wangu nikimuozesha nimlazimishe aje kukaa na mimi? Ulimuozesha nini wewe? Wewe si muozesha kakae na nani? Na mume? Si ulimuozesha kakae na mumewe? Sasa mbona atakaje akaa na wewe? Mimi mgonjwa kufa. Na wewe zengea kumuoa? Kwani uliambiwa uketi bila mke? Mke wangu amekufa, zengea mwingine. Ni mama mume wake amekufa, kwani aliambiwa akifiliwa asiolewe? Mtu mzima alikwambia ng'ombe hazeeki maini, na olewe na utu mzima wake. Mungu haja hata mtu peke yake, ni sisi wenyewe ndo tumetaka kukaa pweke pweke. Wewe umekatazwa kuoa? Nijibu we mzee. Ndo naja kukujibu. Kwa hiyo si makosa mume kumkataza mke kwenda kumuuguza mzazi wake, si makosa kwa mume, lakini si ubinadamu. Mume ana haki kisharia kumwambia mke usende kukaa na babako alokuwa mgonjwa hospitali, usende kukaa na mamako alokuwa mgonjwa hospitali, usende kumzika, usende, usende, usende. Na hana makosa, lakini si ubinadamu. Umenifahamu? Lakini sharia mume ana haki ya kumkataza, lakini kiubinadamu haitakiwi. Ilikuwa yatakiwa akisikia tu baba mgonjwa, basi nenda kaketi na baba. Mama mgonjwa, basi nenda kaketi na mama. Ndugu mgonjwa, nenda kamwangalie ndugu yako. Umenifahamu ha? Lakini kisharia ana haki mume. Sasa atakana nani? Aowe aolewe na maradhi yake aolewe. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri. Kama tuangalie na upande wa pili, je, mimi babangu mgonjwa, Mungu atampa afya, naye ni mgonjwa huko hospitali, Mungu atampa afya. Babangu mgonjwa, naweza kumlazimisha mke wangu akakae na babangu? Siwezi. Na nikimlazimisha, si lazima mke anisikilize. Kama mimi naweza kumzuia yeye asiende kumwangalia babake na mamake, na yeye aweza kunikatalia mimi asiniangalie babangu wala mamangu. Mama ameanguka hata ukumuinua, umemwata hapo hapo chini. Mamangu mamako ndio muinue mwenyewe, hana madhambi. Lakini je, ndiyo maisha ya ndoa hivyo? Hayatokwenda. Wewe unena akikwambia yao utamtia makofi, usimtie makofi kijana cha watu. Si mwataka sharia? Sharia pia hiyo. Wewe usiende kumwangalia babako na mimi simwangalii babako. Wewe usiende kumwangalia mamako na mimi simwangalii mamangu. Yataishi kweli maisha hayo ya ndoa hayo? Hono ni unyama. Lakini waashiruhunna bilma'rufi walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi. Kote kuwili, wewe kuwa na binadamu na yeye awe na, lakini kama sharia kuizungumza nisiafiki haya, lakini ndio sharia, shariatullah, utafanya nini? Tumefahamu ha? Mwenyezi Mungu atupe imani, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.